Unafahamu kwamba Young Lunya ametoa Freestyle Session 5 na jana ilikuwa ni birthday yake.
Yeah.
Na watu wengi unajua, katika nyimbo ameandika anasema kwamba yani yeye huwa abrag, yani habrag, yani ajitambi, ajitapi, afanye tu show off za uongo uongo, labda ameazima saa ya mtu kavaa afu ndo karudisha na nini.
Habrag. Hajisifu.
No, anasema haya ni maisha yake halisi. Tukajiuliza maswali, kwa nini imebidi mpaka uende kuandika hii issue kwenye ngoma yako, kwamba watu walikuwa walisha kuongelea sana, washa comment sana kwamba wewe muongo, una blog, sio kweli au ni vipi? We got Lunya.
Alafu nitakuja kukuambia mimi kitu kimoja.
Wacha. Naona blagigi. Okay.
Yeah, unajua kuna tofauti ya kubrag na kuongelea maisha yako. Mimi naongelea maisha yangu. Kila kitu ninachokisema ni mimi, kila kitu ninachokifanya ni mimi, kila kitu ninachokizungumzia ni mimi. Kwa hiyo huwezi ukasema na brag kwa vitu ambavyo naviishi. Anayebrag labda anaweza akawa labda haviishi hivyo vitu, lakini mimi naishi hayo maisha, huwezi kuniambia na brag. Nikitaka kusema kubrag natakiwa niseme mimi kwamba na brag, lakini hatakiwi mtu mwingine kuniambia na brag wakati mimi naishi. Yeah, so yeah, mimi naishi bro, si brag.
Sasa nilikwambia kuna kitu nitakwambia.
Okay.
Kwenye kuna ngoma ambayo Lunya amefanya na Dayo, inaitwaje ile ngoma?
Handsome.
Handsome, yes.
Yeah.
Nilishawahi kuwa actually mimi ni moja kati ya watu ambao napenda sana ile part ya Lunya.
Taarifa sasa.
Ameua sana mle ndani, ameuma kali hiyo.
Yeah. Nzuri.
Ameua sana mle ndani. Sasa kuna siku nilishawahi kupost hiyo clip. Mimi mwenyewe nilikuwa naimba mimi mwenyewe.
Yeah.
Alafu nikamwandikia, nikaandika nikasema sema umebrag sana humu ndani aise. Si unanielewa, nikaandika hivyo like kwenye ile status yangu.
Wacha.
Hii hapa. Niliandika kwamba umeandika, oh, nimeandikaje hapo?
Okay. Ni kweli. Sema umebrag sana umwaise Young Lunya.
Lunya.
Umelala zako mwenyewe.
Ehe. Niliandika hivyo. Alafu yeye akaja kuniambiaje? Soma alichokiandika Lunya.
Ndio mnachati vizuri hivi? Ni ukweli lakini sijatunga. Okay.
Anza ya kwanza ya juu.
Ya kwanza, haha, ndo maisha yangu jamani, amecheka.
Si unanielewa ehe?
Yeah, kweli.
Kwamba na mimi nikamrudia tena nikamuuliza like, no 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 bana umebrag sana manake. Lakini ni kweli sijatunga.
Basi wewe ndio umesababisha.
Kwa hiyo umeona kwa mimi nimesababisha vipi?
Wewe ndio umesababisha.
Kwa hiyo umeona pia Lunya amekuja pia amesema kwamba ndo maisha yake.
Yeah, a brag. Yeah.
Si una habrag.
Unajua ku
So hata mimi nilivyo ile ngoma unajua ukisikia vizuri, sijui nishapelekwa Dubai kula bata sijui nini nikapata sijui nini na nini.
Kula bata na taarifa sijui unazipata. Sema
Verse kali, verse ni kali sana lakini umebrag sana bwana.
sanaa inabidi iondoke hivyo yani.
Jamani. Lakini kumbe ndo maisha yake jamani, si unanielewa? Yaani alichokijibu hakina tofauti na hichi ambacho amekizungumza.
Alafu mziki pia unataka hivyo vitu yani. Yani mashabiki wanataka kutishwa yani. Wewe umeona lile lile livai mara lile.
Eti.
Wewe umeona lile yani hizo.
Sema sasa hivi wasanii kama wana vitisho pia vimeongezeka, which is I love it.
Vinafaa na vinunua.
Yaani unajua game imechangamka sana. Unajua yani sasa hivi kuna time hapa game kama ilikuwa imepoa.
Yeah. Yes.
Yaani sasa baada ya social media kuchafuka kidogo na nini, sasa hivi ni kama kila mtu yani ana ndo kama kubrag au ndo kama kuweka vitisho na nini.
Kipindi fulani hapa watu
Tunahitaji hiyo, yani tusiende kinyonge kinyonge tu.
kipindi fulani watu wanatuambia wameenda mbinguni tena niona habari gani hizi jamani? Wasanii wako wapi jamani? Hebu waimbe wafanye kazi jamani.
Unaelewa?
Sijui unanielewa rafiki yangu, hatari sana.
The Switch.